Wagwan, confirm kama umesubscribe. Alafu sponsor bado ni Flow Garden Resort, na Flow Garden Resort kama vile nilikushow iko along Thika Road, Ruiru Toll. Uteremke hivyo mazee, next to Mogodha Dam. Ukiwa hiyo place inaitwa Flow Garden, unaweza host any type of event, unaweza host birthday party, graduation party, end of year party yako na kazi, kama ni team building, kama ni ruracio, kama ni kucatch up na mabeshte, yani unaweza host any type of event. Wapigie mazee, ndio hii namba yao. Na wewe pia ukitaka kusponsor episode sasa hapa Mtaani TV, cheza na namba iko hapo hivyo kwa description box. Tuende nalo. Andrew Kibe anasema David Maraga ni Kinuthia, na the reason Maraga anaitwa Kinuthia ni kwa sababu ana pull the gender card. Aje David Maraga, ujue mazee ni mtu anataka kukuwa amri jeshi hapa Kenya, na Maraga anasema aje that serikali yake 50% itakuwa kina mama. Sasa wachana na ile katiba ati vile inasemanga a third, eh? Sasa mazee Maraga anasema 50% ya gava yake itakuwa kina mama. Maraga mazee wakati amesema hivyo ime raise mixed reactions. Kuna sasa akina Kibe wenye wanamuita Kinuthia. Kinuthia mazee kwa context ya Kibe, kama wewe haujui, okay. Kinuthia ni simp, a very weak man, yani kafukusui, yani hizo majina zote ndio sasa Maraga ameitwa. Wewe unadhaniaje about hiyo story ya Maraga? Mimi wakati nimeiona nimesema mimi place niko na place naishi, mi nahitaji services, na mimi services mi sijali kama zinaletwa na mwanaume ama zinaletwa na mwanamke, so mimi sina mambo na kitu yenye Maraga anasema. Mimi bora maendeleo ikuje, because kuna examples kadhaa za kina mama wenye unaweza ukaangalia pale kwa Senate na unaweza kuwa zile za tuseme for example, angalia mtu kama Asige, alafu uangalie Karenzo. Angalia tu hawa ni watu wawili wenye wako kwa hao moja, but ukisikiza Asige akibonga mazee uko zile za huyu ni mtu mwenye ako na vision. Okay, achani. Okay, but una get tunasema yani Asige ni mtu mwenye ako na vision, lakini sasa mazee ukikuja kwa Karenzo, yani Karenzo hata places mtaani tu watu wanamtumianga for zile examples za hebu sasa sielewi, hebu nielezee kama Karenzo. Na huyu ni mama mwenye ako sasa kwa hiyo serikali yenye Maraga sasa hopefully anataka kutengeneza. Mimi kama hawa 50% ya kina mama wenye Maraga anaongelelea inaweza kuwa watu kama kina Asige, sio watu kama kina Kihika, oh, watu kama kina Mso. Mso ni Passaris, watu kama kina Waiguru, watu kama kina Wamuchomba. Sababu mazee tuko na wenye wanachoma ingawaje tuko na wazuri kama ule madamu wa control of budget, ni Nyakango. Kuna konga na control of budget hiyo Nyakango, wanakonga wawili, hiyo mwingine jina yake I think Gathongo Nancy. Hao madamu wawili jo naonanga ni madamu wenye wanakuanga wako poa. So kama Maraga anaweza kuwa anaongelelea hao, yani mimi historia yenye naleta ni mimi sina ngori na mambo ya gender, but hii story mazee mahali penye naiangalia kwa X ya Maraga, so far iko na 1 million views. Wanga mbaya. Lynn Ngugi mazee ni mtu wa kwanza ana react, na Lynn Ngugi anasema Maraga, we are rooting for you. Mazee usianze kusema ati hauna mtu wa kuvotia 2027. Aya. Maraga, we are rooting for you, but please don't start with this nonsense. This kind of talk is exactly why we have ended up with some of the most incompetent gender appointments in this government. Na unajua, angalia mazee vile appointments zimekuwa zinafanywa, ndio uone mazee, mimi naweza elewa mahali penye Lynn anatoka. Sasa ujue kuna huyu anaitwa Cheptumo, William Cheptumo alikuwanga ni seneta wa huko hivyo pande ya Baringo. Wakati huu Bazenga aligenya, imagine amri jeshi alidua aje sasa Kasongo. Alichukua wife wake Hana akakuja akamweka CS gender. We niambie hiyo ni kazi inakaaje? Sababu sasa unaona hiyo ndio kitu inafanya Lynn Ngugi anasema this kind of talk ndio the reason to end up with some of the most incompetent gender appointments. Tuendelee hapa, naona kuna Maverick Aoko. Maverick Aoko na yeye anasema by then nimenotice madem sana ndio wanapiga. Ushionanga ile story madem wanasema ngoa adui ya mwanamke ni mwanamke, Okay, achana kwa kapata. But naona mazee madem ndio wale wenye wanapiga. Twende. Maverick Aoko naye anasema that's not an agenda. Ukweli mazee, na 2025 sio mahali penye huyu jamaa anaweza anza kukuja kupula ti gender card. Gender card gani? Ile kitu yenye Genje Kasongo alitushinda nayo na hata waitushinda nayo tena ilikuwanga ni story ya classism. Akatuambia kuna madynasty, akawaambia because mi hata sikuvotia Kasongo, yani akaambia Mbogi ilimvotia that kuna madynasty na kuna mahasla. La sahii unaona hakuna kitu kaa hiyo, yeye mwenyewe ameenda ameshikana nao majamaa. So Maverick Aoko anasema women are mere human beings with vaginas. Aoko na yeye mazee anaweza tohoka. Tell us how you will ensure Kenyans are not dying in Ukraine. Sasa mazee hii part ya sorry, mazee hii part ya Wakenya kudedi huko hivyo pande ya Ukraine. Usikii saa mazee ni serious. Serious aje? Unajua Russia wanapigana na Ukraine. Na hapa hivi Kenya kuna organizations zenye zimekuwa zina recruit mavijana zinawaambia wanaenda kuwapatia kazi Ukraine, Russia iza. Na ukiambiwa ile kazi unaenda kupatiwa Russia, unaambiwa ni kazi poa, for example truck driving. Bude ukienda ufike huko hivyo Russia, anaku truck driver anaku. Sasa mazee unaenda unapatiwa ndenga, unapatiwa military uniform. Alafu unapelekwa wapi? Pande ya Ukraine. Sasa unajua unaenda unawekwa huko hivyo mbele. Yaani wewe mazee, watu wametrain vita Ukraine unapigana na wao. Yaani mimi nimetoka kukaa hapa chini kurecord videos, mnipe ndenga. Ndenga hata labda niulize Babu Owino, okay, achana kukapata. Yaani mimi sijui kushika. Sijui kama unanipata, uanga ni mbaya. Ruto has sold everything from forest to beaches. Mazee hapa hivi kwa forest jo, nimeona Kasongo juzi amekuwa ni Mau Forest akasema ameban import ya furniture. Ndio sasa miti zikatwe, yani logging trees. So mazee nakwambia ile deforestation ni Kasongo. Alafu from forest to beaches. Beaches jo ujue saizi sisi tuna focus na cyber crime law yenye ilipita, na tukikuanga hapo ujue beaches mazee kuna kitu kinaitwa privatization law yenye ilipita bado, na with that privatization law Kasongo ana privatize beaches. Already kuna beaches niliona zimekuwa privatized, ndakamna majina, ni beaches kadhaa, beaches karibu 5. Na unajua mazee kitu ikishakuwa private ni kupigwa bei sasa, na ujue hakunanga serikali. Who is the government? Wewe niambie serikali ni nani? Anaku serikali ni wasee, serikali ni majina tu za msee. So hizi mabeach zinachukuliwa tu. We want a leader, not a feminist. Alafu kuna Osama Novara anasema umeanza kubonga ufucking mzae. Alafu kuna mwingine anasema and for that reason I'm out. So mazee, you are vying to run a country. Huyo ni Zio Kamuli anamwambia not a salon grandpa. Mazee mimi jo, mimi ni mzee nimepledgingi loyalty yangu kwa Maraga mara kadhaa. Hata ukinisikiza zile mara zote nimefanyanga cheesy podcast na Rapture Scientist, mimi nasemanga ni aje, mimi nishachukua. We, na kwanza IEBC kwanza ndaenda kuwatembelea, mniambie mbona mpaka wa leo sijawahi pata jina yangu kwa nini register, na niliregister yes, yet 29th September ile siku mlifungua. Bwana, check on that. Haya, brother, endelea kufurahisha wanawake, hata ungesema youth. Yo, mazee Maraga, ebu jo hiyo kadi mkisi umeanza kucheza ya madem chorea chorea, wachana nayo. We panga jo vile utafanya kazi. Hii mambo ya kutuambia ati yo utapatia akina mama itakuharibia. We sema tu utapatia watu incompetent, sema tu utapatia watu competent kazi. Ukiingia hata upatia 100% kina mama, hata wewe resign, shauri yako, bora sisi tufanyiwe services. Uanga mbaya.